Hello, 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 rafiki na mwanafamilia wa Next Level Mentality. Karibu tena kwenye wiki nyingine ambapo tunaanza wiki mpya na episode mpya kabisa kujifunza nini Mungu anataka kuzungumza nasi siku ya leo na wiki hii yote. Endelea kuwa sehemu ya darasa hili. Kama ilivyo ada na kushauri, share content hii na mtu mwingine, mwalike awe sehemu ya darasa hili. Umebarikiwa sana unapoendelea kufuatilia mpaka mwisho. God bless you and karibu darasani.
Tunaweza tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kujifunza, kuchambua maandiko na kuona mambo ambayo umeyaweka wazi kwenye maandiko matakatifu ili apate kutujenga tuweze kufahamu yale ambayo umekwisha kufanya katika Kristo Yesu na yale ambayo unaendelea kufanya ndani yetu. Fahamu wetu unaenda kujengwa kwa namna ya kwamba tunapokea kweli halisi kwenye neno lako bila kuwa na confusion aina yoyote. Tunaomba na kupokea kwamba kila mtu anayesikiliza na kutazama anaimarishwa katika kweli na mwisho wa siku anafahamu mpango mzima Mungu alionao katika kumkomboa mwanadamu tunapoendelea katika session hizi, katika jina la Yesu, amen. Ya, karibuni kwenye series yetu ya God's Plan for Salvation. Last week tulikuwa a bit random, nikawa tulikuwa na hangover ya Pasaka. Tulikuwa tuna push maswali kadhaa, tulikuwa na pre-session kabla hatujaanza hata session kujadili baadhi ya vitu. Ya tulikuwa tuna baada ya kujifunza wokovu, salvation, then tukaanza kidogo kuangalia ni nini mwamini amepokea pale alipoamini, au katika wokovu kuna vitu gani. Kuna mambo kadhaa ambayo tulianza kuangalia. Tukasema tuanze na ya kwanza, kile ambacho tunaita when someone is called a believer, he is righteous and he justified, or justified and righteous. Amehesabiwa haki na ni mwenye haki. Mnakumbuka hiyo eh? Sawa eh? Kwa hiyo kuna document pia nilituma leo kwa wale ambao kwenye broadcast list. Kwa hiyo nimetuma document ya somo zima la righteous. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza na David. Not David, Abraham. Abraham alivyohesabiwa haki, na ilikuwa ni kama case study kidogo ya Abraham na wazee wengine walioko kwenye vitabu vya Agano la Kale. Kwa naamini tutakuwa na muda mzuri tena leo, lakini nataka tupite tu kwa haraka kwenye yale ambayo tuliyajifunza wiki iliyopita. Tuliona ya kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. We are justified by faith in Christ. Na tumeona neno justified, kuhesabiwa haki, ni neno la Kigiriki dikaio, D I K A I O O, D K E O O, dikaio, ambayo maana yake ni to pronounce or to declare righteous. Yaani pale ambapo inatumika kumtangazia mtu kwamba hana hatia, not guilt. Ni lugha ya kimahakama, lakini in this context we are talking about God, sio mahakama ya hakimu mkazi wala sio mahakama nyingine. Like we are looking God, how does God judge matters pertaining believers? Tukasema mwamini amekuwa pronounced or declared righteous. Kwa maana hiyo he is not guilty. Kwenye Warumi 3:21 hadi 24, nitasoma Kiingereza na Kiswahili. Kiingereza anasema, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and prophet. Actually, hizi laws mbili hapa, ndio maana context ni muhimu, ni mambo mawili tofauti. Without the law is manifested, being witnessed by the law and prophets. Without the law, with the law, By the law. Umeona eh? Ni kama vile huko amesema without the law, alafu asema by the law and prophets. Sasa context ni muhimu. Ukitaka kujua context, muktadha wa kitu, you read the whole thing. Usipoelewa discussion imeanzia wapi, huwezi kuelewa. Kitabu cha Warumi inaitwa Paul's Doctrine of Righteousness or Justification. Ni kitabu ambacho Paulo ameweka defense ya kutosha juu ya haki ya Mungu. Na nilishangaa siku nimeanza kuchambua hichi kitabu. Kwa miaka mingi unaweza ukasoma kitabu hiki na usione haki ya Mungu. Kama ambapo tunasoma vitu vingi kwenye Biblia na hatuoni intention ya authors. Kwa sababu tuna tabia ya kustick na kile ambacho tunataka kusikia hata kwenye kusoma. So you can read the Bible biased. Even biased au biased. Kiingereza kipi? Biasly. Biased. Imekuja na meli. Kwa unaweza ukasoma Biblia kwa nini? Kwa bias. Sawa eh? Kwa bias maana yake unasoma kwa kujisoma. Yaani unasoma unachokitaka. Kitabu cha Warumi unaweza ukasoma ukakuta mstari unaosema wote, actually ni 3:24. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukanyanyua kichwa ukaanza kuhubiria kutokea pale. Binadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Oh, unaanza kukomaa pale. Lakini part B inasemaje? Wamehesabiwa haki bure, being justified freely by the grace, by his grace through redemption, that's Christ Jesus. Wamehesabiwa haki bure kwa njia ya neema, kwa ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Unaweza ukabypass hiyo part B. Sasa shida ni kwamba unaweza ukasoma, ndio maana lazima tujifunze kanuni za kusoma Biblia. Actually kama tungekuwa tunasoma Biblia kama vitabu vingine, hata hizi kanuni tusingekuwa tunajifunza. Lakini ikifika kwenye Biblia huwa mara nyingi watu ni kama vile wanakuwa na slant. Wana tilt their mind in a certain direction. Kwa hiyo unasoma wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na unawaza dunia nzima. Wote, wote nani? Ukirudi mwanzo, discussion ya Paulo hapa alikuwa anaongea na makundi mawili. Alikuwa anaongea na mataifa na Wayahudi. Ndio maana kwenye Warumi 1:16 alisemaje? Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Akasemaje? Kwa Myahudi pia, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa lugha rahisi alikuwa anawakusanya pamoja. Now you are talking to two different kind of people. Wayahudi wana sheria, Wayunani hawana sheria. Sasa unapofundisha haki kwa imani, ni lazima uwalete pamoja ili subject matter ieleweke. Huko kwenye sehemu ambayo umechanganya audience ya watu tofauti. Wayahudi wana sheria, mataifa wana sheria. Ndio maana kwenye sura za mwanzo amesemaje? Waliopotea pasipo sheria wamepotea pia. Waliopotea katika sheria wamepotea pia. Ili uweze sasa kufundisha haki ya Mungu, inabidi uwatoe walio katika sheria ili wapokee haki ya Mungu, uwatoe pia wasio na nini? Na sheria. Sababu sheria tunasoma kwenye Agano la Kale zilikuwa specified kwa ajili ya Jews, kwa ajili ya Wayahudi, Israeli, si ndio eh? Kwa hao ndo walikuwa practitioners wakati huo. Bwana asifiwe. Umeelewa maana yake? Kwa hiyo inabidi walete pamoja. Na hiyo ni essence ya kusoma kitabu kizima. Essence ya kusoma kitabu kizima. Kwa hiyo anaposema wote wametenda dhambi, sasa unaweza ukaelewa wote ni wakina nani? Walio na sheria na wasio na sheria. Kwa hiyo whether a man has the law, he can still become a sinner. Whether the man has no law, he can still become a sinner. So some have sinned with the law, some have sinned without the law. So when it's come to righteousness of God, it is for all people. Si ndio eh?
Because whether you are under the law or not with the law, you can fall short of what? The glory of God. So now, haki kwa imani inaunganisha watu wote. Unaona? Eh? Haki kwa imani inaunganisha watu wote. Uwe mataifa au sio mataifa. Kwa hiyo inawaleta Wayahudi pamoja na wasio Wayahudi pamoja. Ndio maana katika Kristo kwenye Wagalatia anasemaje? Katika Kristo hakuna mtu mume, hamna Myahudi wala Myunani, hakuna mtu mume wala mtu mke, hakuna mtumwa wala mtu huru. Kwa lugha rahisi, the unification is faith in Christ. Kwa hakuna mtu ambaye anasema I have more advantage than having faith in Christ. Sawa eh? Kwa hiyo tunaposema wote, all have sinned, tusiende all over the world. Naona eh? Sababu huwa tuna hiyo omnibus definition of all. Yaani sema hivi, sema I can do all things. Unachukua kila kitu. Sawa eh? Wa Filipi 4:13. Na yaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Unasema ehe, unaanza kukiri. Unaweza nini? Umeona? Ukifikiria practical unasema mbona Mungu amesema naweza mambo yote, mbona hii siwezi? Lakini all will always be with the context. Kwa hiyo nikisema jamani, wote tumefika. Unasoma maneno yangu akanukuliwa. Niko hapa nimesema wote tumefika. What is wote hapa? Members of this class. Si ndio? Okay, when you read the Bible, ukiona wote you know? Unaona? Okay, kuna list of things ziko pale, alafu nasema mimi naweza mambo yote. In that context ni yote haya. Wote hawa specified. Sawa eh? Amtaki sasa. Kwa lazima always usiweke omnibus definition ya kile unachokisoma kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wapi? Read the context. Si ndio eh? Yote yaaminie kwake, yote yawezekana kwake aaminie. Hebu weka yote pale. Yote yapi kwake aaminie yanawezekana? Sasa unajua ukiwa na imani unaweza ukafanya chochote. Okay. Ngoja alete mgonjwa hapa. Biblia waamini tuko hapa eh. Yote yawezekana kwake aaminie, si ndio? Eh. Kuna mtu hapa anatakiwa pasuliwe kichwa. Sema Biblia inasema naweza mambo yote katika nguvu Baba katika jina la Yesu. Naomba kisu. Umeelewa maana yake? So context. Basically, kwa sababu I always say a lot about Bible interpretation kwa sababu ndio shida ya matatizo mengi kwenye uelewa wa maandiko. Ukisoma kwenye hiyo wa Filipi 4 kuanzia juu, Paulo alikuwa anazungumza hali yake ya kutokuwa na vitu na kuwa navyo, kuwa na vingi na kupungukiwa, si ndio eh? Akasema nayaweza mambo yote. What is the context? Akasema katika mambo yote nimejifunza nini? Kuridhika. Kwa nini ambacho Mungu anamwezesha Paulo kwenye Wafilipi 4:13? Eh? Contentment. Kwa hiyo yote pale ni nini? Contentment. Do you know contentment, it takes the power of God for people to be content. Hivi unajua inahitaji nguvu za Mungu kuridhika? Do you think mtu akiwa na kila kitu ataridhika? Umeona? Kwa hiyo I can find a poor person ambayo yuko content. Is that possible? Yeah. I can find a rich person ambayo yuko content. Si ndio? I can also find a poor person who is not content. I can find a very rich person. I can find a very rich person who is not content. Kwa contentment is not material. Si ndio eh? Si ndio? Kwa ni nguvu za Mungu peke yake ndio inafanya mtu awe nini? Content. It is not a capacity you build by having things. Go and ask anybody ambaye hana Kristo. Sasa mimi baada ya kununua gari la kwanza, la pili na la tatu nikaridhika kabisa. Yaani no, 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 no.
Contentment does not come from east or west. It is in Christ. So actually, contentment is sehemu ya spiritual growth. Bwana asifiwe. Sio kama unaelewa eh? Sasa contentment sio haina maana mtu afanyi kazi na kujibidisha. Ina maana anao utulivu usio wa kawaida kwenye mazingira yote. Whether things are working perfect or not working perfect. Stability. Stability. Kuna mtu akiwa na hela wote tunajua hapa. Yaani unaweza ukaona kuanzia kwenye uso yani. Ndugu yangu, I always remember my brother. Akiwa na hela unajua kabisa asubuhi kabla jioni hajafika. Mdogo wangu, mbona umekaa tu hapo ovyo? Unajua hapa hela zipo. Yaani hachelewi kukuosha yani. Lakini asipokuwa, yani wewe makini. Wewe makini. Yaani wewe ndio mnaongeza shida hapa kwenye familia hii. Yaani he will literally display that. Like kuna watu ambao they are stable, very stable. Things go up and down but they are still the same people. Si ndio? Mtu mwingine unaweza ukajua kama kazini kuna shida au hakuna. Akija nyumbani, akija wanasema kama watoto wanaanza kupata tabu, unaweza kala mabuti. Nyie mnakaa kaa tu hapo. Anasema, sio shida ya watu. Wanasema nyie mnakaa kaa tu hapo. Au na nyie sogeni hapa. Hiyo na nyie maana yake wao ndo namba 2. Ameshakwazwa na watu wengine huko na nyie mnaletea shida. Siku moja baba yangu alikuwa ana hasira, sikujua ana hasira na nini. Sasa siku hiyo tulienda kuimba usiku. Kuimba zangu Rubega, nikaenda kuimba huko. Tumeimba, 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 tumeimba. Kilichotokea sasa, usiku umefika, kuvuka mto ikawa shida. Sasa ile inatokea saa 3 asubuhi nyumbani hivi, kama mwenye nyumba yani, inatokea saa 3 asubuhi. Mzee akanidaka. Hiyo ilikuwa issue. I'll never forget. Mzee kwanza hakuwa, bahati nzuri hakuwa na fimbo, maana ningenawa nyingi. Sasa ilibidi mzee anikamate. Sasa kidogo nimekuwa kuwa kijana, kwa hiyo maguvu yapo. Sasa unamzuia hivi. Kasikia mamako ananitesa na ananitesa. Kwa hiyo maana yake nikajua hii hasira sio ya kwangu peke yangu, ni double. Akafungua mdogo anataka kuning'ata, nikaweka mkono hapo. Kumbe ukiweka mkono hivi wakati unang'atwa haking'atiki. Huwezi kung'ata mtu hapa. Kwa hiyo nikaweka mkono hapa. Ai, nini nashika mdomo. Nisikia ngumi zimepita huko. Nikatokea chini ya miguu yake, nikala mita. Nikaja jioni amepoa. Baba ni baba tu. Fresh tu. Umekula? Umeniuliza sasa umekula tena. So, tulikuwa mpaka tumefika huko. I was talking about contentment, si ndio? Angalia Pastor Chris Oinainga aliwahi kusema kitu kimoja, akasema when a verse of the Bible, when a text of the Bible is misinterpreted, a great, a great truth is lost. Fikiria Paulo alikuwa anazungumzia contentment, si tunazungumzia kufaulu hesabu kwenye same verse. Is contentment a good thing? Yes. Have we missed it many times? Yes. Kwani tuna miss? Kwa sababu Paulo alikuwa anafundisha habari za kuridhika katika Kristo in all weather, empowered by the power of God. Now unaona tumebypass hiyo, tunasema unaingia kwenye pepa na uweza mambo yote katika anitie nguvu. Basically anasemaga hiyo sio prayer point kabisa. Hiyo sio inspirational prayer. Kwa sababu ukichukua context unamaanisha nikipata A fresh, nikipata F fresh, nikipata 100 fresh, nikipata 0 fresh. Nayaweza mambo yote. Maana yake I'm not going to be moved. Is that a prayer we always saying when tunasema naweza mambo yote katika physics kija na bomoa, psychology kija na bomoa, napiga fresh. Oh, that's not the confession there. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa misinterpreted out of context, we always miss. We always miss. Kwa Paulo anasema for all have sinned. Kwa actually he's bringing them together. Now anasema but now the righteousness of God without the law is manifested. The law in this context ni yale mambo ambayo Wayahudi walikuwa wanajitahidi kufanya ili kumpendeza Mungu. That's the law number one. Here being witnessed by the law and prophet, actually anazungumzia law as vitabu vya Musa na other parts of the Bible, laws and prophets. Umeona eh? Lakini law ya kwanza is works. Law ya pili ni books. Kwa maana Kiswahili nasemaje? Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Inashuhudiwa na, angalia Kiswahili ilivyoweka, Torati na manabii. Unaona Kiswahili ilivyoiweka, eh? Ina maana aliyetafsiri Kiswahili ametenga ya kwamba hii ni sheria, works, na hii ni Torati, vitabu. Unaona, eh? Like if you read in English you see law, law. Kwa akaamua kuiweka hii sheria, alafu akaita hii nini? Torati. Si ndio? Neno Torati na sheria huwa zinatumika interchangeably. Lakini ndo maana lazima udefine kitu with context. Muktadha ndo unaweza kwa kueleza kitu. Unajua neno moja linaweza likatumika sehemu mbili tofauti na likawa na maana mbili tofauti, the same word. Sio kama umeelewa, eh? Sometime kwenye Kiingereza hata inavyotamkwa inabadilika. Kwa mfano LIVE inatamkwaje? Live or life, based on the context. Si ndio, eh? Don't kill me, I want to live. Kanisa, don't kill me, I want to live. Si ndio? Unaweza kusema hivyo? No, the president's live on the television. Niandikie live na live separately. Utaandika the same spelling, si ndio, eh? Utaandika the same word, the same letters, LIVE. Umeona matumizi? Neno hata Kiswahili neno barabara na barabara inategemea tunatumika wapi. Kwa hiyo ukiona unapovuta kama barabara ni tofauti na barabara. Umeelewa, eh? Neno lile lile. Kwa context ni muhimu. Kwa huwezi kuchukua Biblia kama dictionary. Kwamba basi popote ambapo kuna neno imani, basi maana zote za imani ni hii. Context. Ni sawa na neno gani lingine? Kwa mfano neno minute. Kuna sehemu hiyo MINUTE, kuna sehemu itatamkwa minute, sehemu itatamkwa minute. Si ndio, eh? Si ndio? Nikiwa nazungumzia dakika nitaita minute. Nikiwa natamka kidogo naita minute. Si ndio, eh? Yako mengi, wind, wind. Si ndio, eh? Si ndio, eh? Si ndio? Bo na bao. Ni herufi zile zile. Umeelewa, eh? Kwa usiwe na definition moja. Context ni muhimu sana. Context ni muhimu sana. Sawa, eh? Ndio maana kuna neno, kwa mfano Yesu anasemaje? Yesu anasemaje kwenye Yohana 3:16? For God so loved the world. Si ndio? Alafu the same John ambaye ameandika mazungumzo ya Yesu na Nikodemo alisemaje kwenye waraka wake wa kwanza? Do not love the world. For God so loved the world. Do not love the world. Hii ni nini? Kwa the world hapa, hata kama Kigiriki chake ni cosmos na hapa ni cosmos, two worlds. Ina make sense, eh? Sasa ukisema, ndio maana atheist sasa wanaosomaga Biblia wanakosoaga namna hiyo. Angalia Biblia ilivyochanganya, angalia. Haelewi hata maana ya context. Angalia, for God so loved the world. The same John wrote, do not love the world. So the world here will be people in their environments. Si ndio, eh? Watu. God so loved us, people, the world. Do not love the world. What is that? The attitude of man without God. Kwa context ndio inakuambia world ya hapa na world ya hapa ni nini? Ni vitu viwili tofauti. Umeelewa, eh? That's very important. Nasema hapa mapema hata kabla hujaanza principle of Bible interpretation, kwa sababu we will be applying many times. Hata neno wokovu halina maana moja kila mahali. Sawa, eh? Kwa lazima uangalie context. Wokovu hapa ni maanisha nini? Sasa hata kutolewa mtoni wakati umezama na mtu akakuokoa, amekufanyia nini pale? Wokovu. Lakini ameokoa kwenye dhambi zako hapo? Hapana. The danger there is no sin. The danger is what? Kuzama. Umeshaanza kunywa vikombe vitatu vya maji, ungeachwa tu kidogo ingekuwa issue. Wasiojua kuogelea kama mimi, Mungu awabariki, mnaweza mkajifunza. Kwa hiyo sasa huwezi kuona kila sehemu of salvation ukaweka maana ya soteria kila mahali. Kwa hiyo ndo maana kwenye principles zote za Bible interpretation, and let me say something here. Context is the king. Neno hili limetumikaje kwenye mazingira haya? Sawa, eh? Jamani, kusikuitika ni ukiroho. Sawa, eh?
Sawa ndugu zangu? So context is a king. It's very important. Kwa Paul anasema wote. Kwa haki inapatikana kwa nini? Kwa imani katika ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Justification is freely by faith in Jesus Christ redemptive work. Kwa hiyo tulicheki hiyo pia, tukaenda kwenye mfano wa Abraham, tulikaa sana kwa Abraham pale. We stayed for so long with Abraham kwa sababu Abraham amekuwa perfect example of a man who was justified by faith, not by works. Alihesabiwa haki kwa imani, na hiyo tuliona kwenye Warumi 4:1-5. Anasema kama Abrahamu alihesabiwa haki kwa matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. It means God does not justify. God does not justify men by works. He justified by what? Faith. Faith means I put trust on him, what he said and what he does. Mnakumbuka maana ya faith, eh? Tunazungumzia about his willingness and faithfulness to perform and his capacity to perform. Mnakumbuka, eh? So we trust him because he has demonstrated his ability to do. Sawa, eh? Sawa. Yeah. Kwa hiyo tukaangalia pia kwenye Warumi 4:24 hadi 25. So, but for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered for our offenses and was raised for our justification. Angalia, for our justification. Kwa hiyo kuhesabiwa haki, justification, is a product of resurrection. Maadamu Yesu amefufuka, maana yake tumetangaziwa haki. Kwa hiyo tunasema ufufuo wa Yesu Kristo ni tangazo la wazi la kwamba Mungu ameshughulika na dhambi zetu. That's very important. Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu, offered for our sin and was raised for our justification. Tukaangalia pia Wakorintho wa pili 5:21. Paulo anaposema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kwa nini? Haki ya Mungu katika yeye. Actually, sio tu kwamba Mungu anatuona wenye haki, lakini anatuona haki yake. Sasa haki kuwa kufanyika haki ya Mungu, we will use a different word zaidi ya kuwa justified. Kufanyika haki maana yake you are the right thing God has ever produced. Si ndio? Eh? Ni kitu sawa Mungu amekitengeneza. Actually, Mungu anamuona mwamini yuko complete kwa sababu amemwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Jesus alichukua nafasi yako. Actually, he became sin for us so that we might be made righteous of God in him, in Christ. Sawa, eh? Sawa. Kwenye Wafilipi 3:9 Paulo anasema kitu kingine. Paulo anasema, and be found in him, not having my own righteousness which is of the law. Hivi ni vitabu of the law. What is that? Is that the law here is books or deeds, works? Deeds, eh? And be found in him, not having our own righteousness which is of the law. Kwa hiyo our own righteousness maana yake haki ipatikanayo kwa nini? Kwa matendo yangu. Kwa hiyo pale ameweka sheria kwa sababu Wayahudi wanaelewa akimaanisha which is of the law, but through the faith of Christ the righteousness of God. Alafu akasema by faith. Kwa akasema nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa matendo ya sheria, lakini haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sawa? Sawa. Yes. Tukasoma pia kwenye Wakorintho wa kwanza 1:30, 1 Corinthians 1:30. But of him you are in Christ Jesus, who of God is made to us wisdom and righteousness and sanctification and redemption. Sasa kuna maneno mazito sana hapa. Kristo amefanyika kwetu nini? Hekima, haki, utakatifu na ukombozi. Kwa basically mtu kusema ninaye Kristo ni sawa na kusema ninayo hekima, ninayo haki, ninayo utakaso au kutakaswa, au nimekombolewa. By having Christ. By having Christ. Kuwa na Kristo namna gani tutaangalia huko mbele kwenye indwelling, kukaliwa na Roho. Sawa, eh? Kwa it's not by the law. Kwa hiyo ukiona it's not by the law ni sawa sana kusema it's not by works. Isiyopatikana kwa sheria ni sawa sawa na isiyopatikana kwa matendo yangu. Sawa?
Sawa. Wagalatia 2:21 tulisoma pia. Galatians 2:21. I do not frustrate the grace of God, for if righteousness come by the law, then Christ is dead in vain. Hilo neno zito sana. Anasema si batili, Kiingereza amesema I do not frustrate. Si batili neema ya Mungu, kwa sababu kama haki inapatikana kwa matendo ya sheria, by the law, yeah? Then Christ is dead in vain. Kwa lugha rahisi, mtu yeyote ambaye anataka kuhesabiwa haki kwa matendo yake ni sawa na kutokuheshimu kazi ya Yesu Kristo. Ni sawa na kusema Yesu aliuza nyago msalabani. Sio ni matusi eh? Anasema kuna namna ya kumtukana Mungu. Ukianza kujitahidi kupata alichokifanyia kazi kwenye kufa na kufufuka kwake, that's actually insulting him. It's not trusting him, si ndio? Eh? Yaani sawa na baba yako amekuja amekukuta umepuyanga huku mjini, umeishiwa kabisa, unadaiwa kila mahali. Unadaiwa benki zote, CRDB, NBC, Equity, sijui kila mahali ambapo unaweza ukadaiwa. Umeenda na kwenye mobile money unadaiwa, kila mahali unadaiwa, ni madeni yamekukaa. Alafu baba yako akajitokeza, kumbe baba yangu ni wealth man, akakulipia kila kitu kiasi kwamba you'll never go bankrupt. Yaani maana yake una bima ya kula na kunywa na kuvaa maisha yako yote. Amelipa deni zote, na unaweza ukaimba kabisa na usiamini, amelipa deni zangu. Ukisikia Wakristo wanaimba Pasaka utafikiri wanaamini. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, alilipa deni. Anasema umelipiwa deni lako lote, hauna dhambi tena. Sasa samahani, samahani mtumishi, samahani, samahani, usimkufuru Mungu. Sasa hapo anakufuru pale, lakini ametoka kuimba alilipa deni za Acheni ukasuku ndugu zangu. Kweli kuna Wakristo wakimbaga nyimbo, unawauliza unaamini unachokiimba, utacheka sana. Yaani mtu anaweza akawa amebeba 10,000 anaimba nimekombolewa na sadaka ya ukombozi anayo, aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa kombolewa. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo huwezi kukombolewa kwa maombi peke yake. Kuna mambo ambayo na sadaka zapelekwa pale, sadaka ya ukombozi. Lazima ukomboe familia yako, na nimekombolewa na Yesu. Na unaweza ukasomewa na mstari Petro anaposemaje pale, hatujakombolewa, tumekombolewa na vitu visivyoharibika, si kwa fedha, na imetajwa pale, si kwa fedha wala dhahabu. Na utatembea na 10,000 Msimbazi kabisa. Kwenda kujikomboa. Sasa hii Biblia kwa nini mnayo sasa? Umeona? So nilikuwa kasuku pia. Nilikuwa nimetubu ukasuku wangu. Tulikuwa wapi jamani? Kwa hiyo we to Christ's death. Okay, nilikuwa nazungumzia mfano wa huyo ndugu. Kwa hiyo anakuja anakulipia kila kitu. Kila kitu kimelipwa. Si ndio eh? Ameweka bima ya kwamba wherever you go you eat. Alafu kesho wakuta na bakuli. Sema, saidieni jamani. Saidieni jamani. Saidieni jamani. Hivi mzee wako yule aliyehakikisha amelipa fedha ambazo utakula maisha yako yote mpaka utakapokufa, akakuta na hiyo sio kumtukana. Imagine wewe ndio huyo mzazi. Una heshima yako mjini. Kwenye hili eneo uko vizuri, alafu utakuta mtoto, ngoja nitoe mfano. Mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan tunamkuta pale Selander Bridge ana kikopo cha kuomba hela. Wewe utasemaje? Hebu niambie utasemaje?
Mtoto anamtukana mama yake. Mtoto anamtukana mama yake, anamwaibisha.
Anamwaibisha mama yake. Okay. Wakristo huwa wanafanyaje? Mimi ni mwenye dhambi Mungu. Sistahili mbele zako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Sistahili sasa nani anastahili? Na umesema nimemwamini Yesu. Alafu unaona unanyenyekea. Unaona eh? Kale ka feeling ka kunyenyekea.
So I have a question.
Yeah.
Kuna this I think ni verse inasema sijui moyo uliobondeka and all Like, oh sorry. Kuna huu mstari unasema nini, moyo uliopondeka sijui Bwana hata udharau and stuff like that, which basically means a contrite heart, a repentant heart and all that.
You contrite, yeah, yes. Yeah.
So can you explain it with that verse in context?
Yeah. Simply, mtu anayetukuza kazi ya Yesu Kristo, huyo ndo amenyenyekea. Maana yake, when you remove yourself from the way, it means you trust someone else. That's to be contrite. That's to be repentant. To consider I cannot, I don't deserve by myself, is you. Sasa, you are not saying I'm a sinner. That's not being contrite. In fact, I'm a man. Is that being contrite? Imagine you saying I'm a man. Umenyenyekea. Okay, unazo hela. Unazo hela, eh? Alafu kasema mimi ni maskini, sina kitu chochote. Is that being contrite? So what is contrite? I recognize what God has done where I am right now. Sawa, eh? That's not to say I'm a woman or I'm a man. It's not bragging. Bragging is when you are showing what I have done. Sio umeelewa, eh? You are talking about yourself. But when you are saying someone else does this, it's not did that, it's not me, sio mimi, Mungu amefanya katika Kristo. Unaonyesha kumheshimu mtu mwingine. Hiyo ndio kunyenyekea. Si ndio, eh? Ni kurecognize another. Nenda kaangalie kwenye matumizi ya neno kunyenyekea kwenye Agano Jipya. It's talking about kuangalia mtu mwingine. Ndio maana kwa mfano kwenye Paulo anaposema pale kwa mfano Petro anapozungumza kwenye waraka wa kwanza wa Petro 5 pale anasema Mungu hapinga wenye kiburi bali huwapa wanyenyekevu neema. Actually amezungumza pale nini? Ameanza vijana na wawaheshimu na kuwatii nani? Wazee. Recognize ya kwamba huyu ni mzee na huyu mimi sio mzee. That's actually it is. Huyu ni mzee na wewe you an elder and I'm not an elder. Okay, nikisema God has saved me by his love, am I contrite? Si ndio? Eh? Lazima tu udefine unyenyekevu kwa neno la Mungu, sio mtaani. Si ndio? Eh? Kwa neno la Mungu. Kwa na recognize alichokifanya mwingine kwenye wokovu, who do we recognize? Okay, kwa mfano nikisema wapendwa, tujitahidi kwenda mbinguni, sio lele mama, tupambane. Nimenyenyekea hapo? Okay, tuache na nikisema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, sifai mbele zako, na Mungu ameshasema unafaa kwenye neno lake, wewe ni mwanangu mpendwa, si ndio, eh? Si ndio? Alafu wewe unasema mimi sio kitu mbele zako, na yeye anasema Kristo amekufa kwa ajili yako, unampraise. Au mtoto wako akija akasema mimi sio mwanao, anasema mtoto wangu umenyenyekea sana, anasema we angalia, wewe ni mama yangu, umenisomesha, umenisaidia sana. Ukiniona hivi nilivyo ni kwa sababu ulinisaidia. Umeelewa maana yake? Hana regard what you have done. Okay, kwa mfano akasema umenisomesha mama, sijasoma chochote. Ameanza chuo kikuu, eh? Anapondeka mbele zako, mama, sijasoma chochote. Yaani ada uliolipa, the street raised me. Najitahidi kupata elimu. Umemsomesha aviation school, alitaka akaenda, akasema nataka nisome na udaktari, ukampeleka. Kwa amesoma vitu vingi kwa hela yako. Hapa anasema mimi, tazama mimi sio msomi kabisa. Umeelewa, eh? Kwa hiyo but when anapozungumza na kurecognize I'm who I am because what my mom did. Si ndio, eh? Lakini tofauti na akisema I'm who I am because I fought hard in my life. Umeona, eh? Umeelewa tofauti, eh? So being contrite mara nyingi inatumika kwa mtu ambaye anasema maneno kinyume na yeye. Yaani kwamba amenyenyekea. It's not, sio kuigiza who you are not, sio kunyenyekea. If you are, kama umetakaswa useme mimi ni mchafu. Kwa duniani hawa ndio walio bora, ndio wanaopendezwa nao. Alafu mtakatifu anasemaje? Hakuna mtakatifu duniani baba. Are you acting according to the word of God or you are against the word of God? Umeona, eh? Kwa hiyo kwa kipimo cha neno la Mungu Ni the one who said, because God says I am, so I say. Si ndio eh? Kila ambacho Mungu anasema na mimi nasema. Do you know everything God has done in Christ? Unatakiwa useme kama ilivyofanyiwa. If God has made you righteous, sio haki kusema I'm not righteous. Na neno la Mungu lilisemwa kabla lijaandikwa, likaandikwa ili na sisi tusome na kusema. It was spoken before it was written. It is written so that we can read and also speak. The word of God was spoken before it was written. So unajua prophet spoke, then they were documented. Kwa haikuwa documented ndio ikawa spoken. So the word of God was spoken before it was written. And it was written so that we can also read and speak. Ngoja niwape mfano. Kwa mfano, kwenye Hebrews 13 kuna mfano pale. Ametoa mfano pale, anasema msiwe wenye kupenda fedha, sijui na nini na nini, bali kuridhika. Alafu akasema maana yeye mwenyewe amesemaje? Sitakuacha wala sitakupungukia. I will never leave you nor forsake you. Alafu unajua mstari wa mfano anasemaje? Nafikiri ni 13:6. Asemaje? So that we may boldly say, because God has said, I will never leave you nor forsake you. In that speech of God, I have something I say boldly. Sio kwenda asemaje, sitakuacha wala sitakupungukiwa. Wakristo wanavyoimba sasa, Baba, oh usiniache. Yeye ndiye amesema sitakuacha. That's not a bold confession. Sio kama umeelewa eh? Amesema sitakuacha wala sitakupungukia. What is the bold confession? It's not going against. Ukisema Mungu najua saizi umeniacha sasa, maana yake unamwambia ulidanganya. Utafikiri uko kwenye msalaba na Yesu. Eloi Eloi lama sabakitani. Actually hiyo tu kuonyesha kwamba Kristo ndiye aliyepata hiyo changamoto ili usipate. Yesu hawezi kusema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na Mkristo naye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu sin basically is separation. He's showing as a human, Jesus was God and human. Si ndio? As a human, I am separated. So that what? We can be brought into what? Fellowship. Sasa mtu ambaye kwenye fellowship naye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa Kristo hakuwa na haja ya kusema hivyo kwenye mti wa msalaba. Si ndio eh? That kwenye law tungesema hiyo ni double nini? Si double punishment. Yaani mtu ambaye ameshaitumikia kifungo na akaifia and then akapewa punishment nyingine. Maana yake kama amekufa kwa ajili yangu alafu I'm dying the same process, maana yake the judge there will be unrighteous judge. Si ndio eh? So this one have paid everything mpaka akalipa na akaonekana kesi imefanya nini? Imeisha. Alafu kuna mtu anadaiwa kitu ambacho kimelipwa na yule mtu mwingine. Hiyo sio haki. Sawa eh? Kwa anasema that we may boldly say, sitaogopa mwanadamu atanifanya nini. I simply acknowledge him but that I have him, I should not be afraid. Kwa ukisema sitaogopa, sinaonekana kama ni kiburi kwa watu wengine. Unajiamini sana. No, that's the bold confession because of something God said. Umeelewa eh? Lakini mtu mwingine akisema nasikia kutetemeka, sijui nitakuwa wapi siku hiyo, yaani sijui, yaani naogopa, naogopa. Oh, mbinguni sio lele mama, inaonekana huko umezama, umenyenyekea. Na tunalia kabisa, tunaita na wanawake waombolezao, wanaomboleza. Mungu anasikiliza sasa. Anyway, tumeelewana kidogo eh? Umeelewa? Yeah, so those that we may boldly confess. Kwa tulikuwa tunasoma Galatia 2:21. Yes?
Sorry, I have a follow-up question. Nilikuwa natafuta mstari hapa kwa sababu nafikiri First John aliwaandikia, I think it's Christians, right?
Yeah.
Ule waraka.
Don't say I'm not saying right.
Okay, okay, sawa, lakini yes, kwa sababu verse 7 akasema, "But if we walk in light as he is in the light, we have fellowship."
Sir. Yeah.
And then ukienda verse 8, First John hiyo chapter 1, "If we say we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us.
Yeah. Yeah.
If we confess our sin, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness."
Yes. Yeah.
Na kamalizia, "If we say we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us."
Yeah.
I know that if you confess our sins, ndio unachozungumzia hiyo?
Can you please explain? Yeah. Yes, can you please enlighten?
Okay. Okay. Number one, kwenye principle of Bible interpretation tunajifunza kwa mbele. How many times in the New Testament the statement like that is made in the church? That's the only place. That puts a query in your mind. Why was only John who spoke that? Kwenye Bible interpretation tunasema kwa vinywa kwa mashahidi wawili au watatu neno linathibitika. You don't find a corroboration in the New Testament where the church was told to confess their sin so that they be forgiven. Si ndio eh? Do we know that? Pame naangalia kama ndo mnaanza darasa leo. Sawa eh? That's number one. Every time you are doing Bible study, ukifika sehemu ya kwamba vitu vyote vinazungumza upande huu, alafu kuna mmoja kinachozungumza upande huu, it call for Bible study. Which that is a session. Sawa eh? Hiyo tutaistudy kabisa. Sawa eh? Kwa sababu if in terms of forgiveness, what do we confess? God, ngoja niulize swali la kawaida kabla tufanye hata Bible study. Does God know that you a sinner is a sinner? Okay. Can a sinner say I'm a sinner and still I forgiven? Yeah. What do we confess? Unakumbuka kwenye Romans 10, the Lordship of Jesus. Na actually kuna Lordship of Jesus hapo. Shida ya hapo ni mahali koma imewekwa. Sawa eh? I'm not going to study today. Nawaambia shida hapo ni mahali koma imewekwa. What do we confess? Sawa? Tutafanya study ya kinachoitwa syntax error from Greek. What is that? Sawa? Can I pause tusubiri hiyo? Ili tumalizane na righteousness. Sawa? Tumeelewana? Yeah. But that's very important. Hiyo tutaifanyia session yake kabisa. Tuistudy.
Pamoja na session ya pia Yesu kwenye nanili yake alivyosema.
Sala ya Bwana, don't worry. We will mix them. Na sala ya Bwana, tusamee makosa yetu kama nasi tuwasamee waliotukosea. Kama hiyo ingekuwa ni ukweli, Yesu hakutakiwa kufa. Tunatakiwa tufundishwe namna ya kusamehe ili Mungu atusamehe. Kwa sala ya Bwana ina disclaimer. What is Greek there? Na ndo maana kwenye Bible interpretation kuna kitu kinachoitwa nini? You go to Greek and Hebrew ancient text ilikuwa imeandikwaje? Mpaka imekuja Kiingereza na Kiswahili, kulikuwa na mchakato gani? A pastor should know that. Sawa eh? Ndio maana ukiangalia kama mchungaji wako ameenda chuoni, kuna kisomo inaitwa Introduction to Greek na Introduction to Hebrew. Unafundishwa na kiima na kiarifu Kigiriki kimekaaje na Kiebrania kikoje. It helps a lot when it comes to things like that. Sawa eh? Tuko mpaka hapo eh? Yeah, kwa hiyo hizo tutaziweka tu vizuri, wala haiwezi kuwa shida. Tumalizane kwanza na kuhesabiwa haki. Sawa, tumalizane na kuhesabiwa haki kwanza. Tutakuja kudeal na the seemingly contradictions. Sawa eh? Tutadili na hiyo waraka wa kwanza Yohana, tutadili na hiyo sala ya Bwana. Actually kuna nyingi tu. Tutadili na hiyo Paulo aliyosema nikiisha kuwahubiri wengine niwe mtu wa kukataliwa. Tutadili na Waebrania kama tukifanya dhambi kusudi. Tutadili na Petro aliposema mbwa amearudia matapishi yake. Tutadili, ziko nyingi za kudeal nazo baada ya kujifunza hizo inaitwa 8 principles of Bible interpretation. Ukizielewa hizo, actually ukishazielewa hizo principle 8, you can do it at your home. Sawa eh? Sawa? Yeah. Umerelax na hiyo eh? Yeah. So tumesema huu darasa linachukua mpaka mwaka eh? Yeah. It means we have a lot, a lot. So we shall deal with that na hizo na hiyo mistari mingine. Tukianza pia kujifunza tabia ya Mungu tangu Old Testament. How does God forgive? Yesu kuna sehemu aliombwa msamaha ndo akasamehe. Kama hiyo sala ya Bwana inakubaliana na maisha ya Yesu. Kuna kitu kinaitwa practical theology. Is it practical? Umewahi kumuona Yesu akisamehe kwenye Agano Jipya? Au kama hamjawahi kusoma Biblia. Kwenye Agano Jipya, have you ever seen any place Jesus forgiving people? Yeah. Alipoletewa yule mtu ambaye alikuwa mgonjwa, akapitishwa kwenye dari, alimwambiaje? Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naomba niwaulize, aliomba msamaha? Hapana, hakuomba. Okay. Alipokuwa msalabani, aliwaambiaje? Wasamehe. That's God, eh? Jesus is God, eh? Wasamehe wajua waliomba msamaha na wale watu walikuwa wanampiga.
Hapana. That's practical theology. Okay, niulize nyingine. Yule mwanamke aliyempaka mafuta miguuni kwa nywele zake, alimwambiaje? Mwanangu, alimwambia umesamehewa dhambi zako, si ndio? Yule mwanamke aliomba? Hapana. Okay. Kuna sehemu yote Yesu alisamehe msamaha, alitoa msamaha baada ya kuombwa? Not even a single one. Is Jesus God? Or he was acting like God? Umeelewa maana yake? So ukija kwenye, okay, let's go to practical. Is it? Umeelewa eh? Yeah, so we'll check on that. Nimeweka tu hiyo namna ili upooze kwanza munkari. Tutafanya study kwa mbele. Tumalizieni haki, maana haki inaweza kaenda wiki 7. Sawa eh? Yeah, so thank you for bringing that. Nafikiri ni vitu ambavyo vinatakiwa kuwa dealt perpendicularly. So don't miss classes jamani. Wale ambao wanasikiza na kutazama wasikose segment zingine. Unaweza kaondoka na kitu kingine. Kwa mfano kwenye kuhesabiwa haki. Haki ni kwa imani, si ndio? Yakobo ameandikaje? Imani pasipo matendo imekufa. Sisi tumeshakataa kwamba ni kwa imani, si kwa matendo. How do you debunk that? Alafu ni Yakobo peke yake ndiye amesema. Petro na wengine hawakuwahi kusema kitu kama hicho. Umeelewa maana yake? So every time you find something that seems to be contradiction, it calls attention for proper Bible interpretation. Usinani, wanasemaje? Unajua kupotezea? Usi dismiss. I like that. Don't just dismiss ya kwamba zamani mimi niliposoma hiyo Yakobo, wakati najifunza haki kwa imani, nimewaka, nimeelewa. Nikakutana na Yakobo. Nikasema Yakobo hapa katakuwa amekosea. Nikasema jinga mimi. Yaani how can I say James who was with the Lord amekosea? So ni Bible study principle ndo zimenisaidia kuondoa hapo. Sio mimi tu, ilimsumbua Martin Luther. Katoka kaandika vitu juu ya haki kwa imani pale kwamba sio kwa nini, kaziandika 90 na ngapi kule, kazibandika. Watu wakaraise na wasema, Yakobo atakuwa alikuwa amekosea bwana. It require, lakini alisaidika baadaye. Bible study. Sawa eh? Nafikiri kwenye hii ya haki I can go to James leo kama dakika zetu zinaruhusu. I still have some 40 something minutes. Sawa eh? Kwa tumeona haki ni kwa imani. Tunaweza kwenda na hapo kwanza? Can you go with that first? Yeah. Haki ni kwa imani. Tumeona pia kwenye Wagalatia 2:16. Anasema knowing that a man is not justified by the works of the law. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa nini? Kwa matendo ya sheria. But by faith of Jesus Christ, kwa imani iliyo katika Kristo. Even we have believed in Jesus Christ. We have believed. Umeona faith eh? That we might be justified by faith of Christ, not by works of the law. For by the works of the law, angalia ni absolute statement, shall no flesh be justified. Hii ni kufunga mlango. Shall no flesh be justified. Sawa. Tulisoma Warumi 10 about Israelites. Let's read quickly. Paul anaandika maneno aliyosema kwa ajili ya Waisraeli kwenye Warumi 10. Anasema, brethren, my heart desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Sema dua yangu kwa Mungu ni kwamba Israeli wafanye nini? Waokolewe. Anasema, for I bear them record that they have a zeal of God. Ndio unajua mtu ana zeal of God. Na washuhudia kwamba wana juhudi katika Mungu. Ni watu wako busy na Mungu. Wanatoa sadaka vizuri, wanawahi makusanyiko, wanakwenda wanaabudu, wanainama na kuinuka, wanajitahidi kufanya mambo mengi kwa ajili ya Mungu. Kama ni Kristo anasema ni busy bodies. Ni mimi na Mungu, mimi na Mungu. So Israel ni mfano wa watu wenye service for God. Wana ibada, wanashika ibada. Asemaje? I have zeal of God. Asema but not according to knowledge. Okay, ngoja niulize, wakati wanaabudu hivyo, wana knowledge? Yes. Kwa knowledge in this context ni a certain kind of knowledge. Kwa sababu ile worship tu ya kunawa na kuingia hekaluni na kufanya unayofanya na kutoa makondoo na kuchinja na kutoa zaka na kufunga, zote hizo ni nini? They have knowledge. Kwa ukiishia hapa but not according to knowledge, unaweza kufikiri ni wapumbavu. No, they know something.
What they know and what they don't know is very important. Ndio maana Mkristo pia asipojua hivi anaweza akawa busybody trying to serve God and his service is not accepted. Ni hatari sana kumtumikia Mungu kumbe utumishi wako hauna reward. Si ndio eh? Kumbe kuna mentality ya utumishi. Ibada sio ibada tu. Kuna ibada na ibada sahihi. Actually unaweza kumwabudu Mungu ukifikiri unafanya ibada na ukawa ufanye ibada au ukafanya ibada ya sanamu na unamwabudu, unasema unamwabudu Mungu. Wewe niwaambie tu cha kuchekesha. Hivi unajua wakati Paulo, Sauli, wakati anaenda kuoa wanafunzi, unajua alijua anafanya ibada? Au nafikiri hiyo zila ameitoa wapi? He was serving Jehovah. Jehovah from the book you are reading, Genesis to Malachi. He was preserving the word of God. Anasimama pale, nguo zinawekwa pale kama ushahidi ili watu wampige nani? Stefano. Hallelujah. Ndo anasema baada ya ibada ya kumua nani? Stefano. Do you know he turned his worship baada ya kuamini. Sasa akawa anapigwa kwa ajili ya, umeelewa? And he was reading the same book. Ndo maana you can read the Bible and come with idol worship reading the Bible. Kwa sio kusema tu imeandikwa Bwana, nimemeza mistari mingi. Unaweza ukameza mistari mingi na bado ukawa unafanya ibada ya sanamu. Ndio maana Yesu alipokuwa anawaambia Wayahudi mwaniabudu bure kwa kuyashika mafundisho yaliyo wanadamu. Unafikiri ilikuwa ni wanasoma nini? Kiyosaki. Robert Kiyosaki, Four Quadrants. Alikuwa anasoma 21 Irrefutable Laws of Leadership by John Maxwell. Au nafikiri walikuwa wanasoma na nini? Chemistry, Abbott au Lambert. No! Walitoa ibada yao vain worship. Walitoa wapi? Genesis to Malachi. Kwa kuna reading and reading. Kuna interpreting and interpreting. Moja ya ukweli, moja ya uongo. Kwa mtu anaweza akatoka na ibada. Actually, mwandishi wa Paulo kwa Wakolosai anaita kuabudu malaika. And they are reading what? Genesis to Malachi, lakini unaabudu malaika. How is that possible? It is possible. Knowledge. Waniabudu bure, midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. Wakifundisha yaliyo maagizo ya wanadamu. From where? Wayahudi hawaruhusu kitabu kingine kiingie wapi? Hekaluni. Uwezo wakuta kwenye hekalu la Wayahudi kuna kitabu, kuna japokuwa kwenye makanisa siku hizi tunachanganya inspiration na doctrine. Pastor mmoja aliniomba vitabu vya inspiration. Power Vision, anakuja pale, anachukua ile notes, alafu ana embed mistari, embed mistari. Wayahudi wanakuchinja. Umeona eh? Sawa. Aurelia uongee. Sawa. Shida unafikiria sana.
Nafikiria. Unataka na akili jamani.
Sawa, lakini twende pamoja. Yaani anakuja na akili na namuacha. Akili yake ina process. Yaani unasema neno moja, anachanganya notes, anachukua hivi, anachukua hivi. Nasema kingine, wewe lazima ukarudie kusikiza audio. Kama usikilizi utapata tabu sana. But when I'm speaking, you are thinking. It's not bad to think, si ndio eh? Tunasema tuje usiache akili wapi? Nyumbani. Doctrine haiogopi akili yako. Only kama hatutaki kuexplain, si ndio eh? Yeah, na huwa nasemaga nikifika sehemu sielewi nasema hiyo ndugu yangu bado. Yeah. I'm always work under construction. Kwa a lot of things I'm learning. Asema they have but not according to knowledge. Si ndio eh? Kwa kuna kitu hawakijui. Lakini si katika maarifa. Maarifa gani? Akasemaje? For they being ignorant, specific ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness. Yaani hawaijui haki ya Mungu. Alafu wanafanya nini? Wanajitahidi kutafuta haki yao wenyewe. Haki gani? And have not submitted themselves under the righteousness of God. Haki yao ni nini? Haki ya kupatikana kwa sheria. Angalia mstari wa 5 anasemaje? So, for Christ the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. So they are lacking what? Faith. They don't believe God, they are establishing their own righteousness.
Maana yake they are trying to make themselves right before God by what they are doing. They don't see the way God made them right. Kwa some version moja. Nani ana King James? Not King James, Amplified. Can somebody open Amplified? Alafu some fast. Tuangalie na Amplified alivyoipigia kelele. Somebody has Amplified? Unayo? Nani mwenye The Message? The Message nimesomaga siku moja nikasema hii ni noma. The Message imeweka kwenye very contemporary, yani lugha ya sasa. Umepata King James na ni Amplified?
Message, so Amplify.
Oh, Message. Basi mpe mic asome Message.
Ni 1, 2.
5 anza 1 to 10, Roman 10, Warumi 10, anza 1 hadi 5. Hem, soma The Message. Sikizeni kwa makini.
Okay. Believe me, friends, all I want for Israel is what's best for Israel.
Believe me, friends. Yes.
Salvation, nothing less.
Nothing less, yes.
I want it with all my heart and pray to God for it all the time. I readily admit that the Jews are impressively energetic regarding God,
Energetic. Two? Energetic? Energetic? Regarding God.
but they are doing everything exactly backward.
They are doing everything exactly backward.
They don't seem to realize that this comprehensive setting things right, that is salvation,
Things comprehending, setting things right.
things right, that is salvation, is God's business.
No righteousness. It's God's business. But they are doing like their own business.
And a most flourishing business it is. Right across the street, they set up their own salvation shops
I like that. This is very common. Salvation shops.
and noisily peddle their knockoffs. After all these years of refusing to really deal with God on his terms,
God on his terms, not their terms.
insisting instead on making their own deals, they have nothing to show for it.
Yes.
The earlier revelation was intended simply to get us ready for the Messiah,
Azungumza the law hapo.
who then puts everything right for those who trust him to do it.
Is that faith? Eh? Trust him to do it.
Moses wrote that, yeah, okay.
Bas, I wanted to end 5. Naomba nisome TKU. Tafsiri ya kusoma kwa urahisi Kiswahili, TKU. Naomba nisome. Inafanana kama Easy English. Anasema, kaka na dada zangu, nalotamani zaidi kwamba Waisraeli wote waokolewe. Hayo ndio maombi yangu kwa Mungu. Mstari wa pili. Naweza kusema hili juu yao. Kwa hakika wanabidii sana kumtii Mungu, lakini hawajui njia iliyo sahihi. Sio wanabidii, eh? Hawajui njia iliyo sahihi. Hawakuelewa kile ambacho Mungu alifanya ili kuwaokoa watu, hivyo wanajaribu angalia, hawakuelewa kile ambacho Mungu alifanya ili kuwaokoa watu. Hivyo walijaribu kwa njia yao wenyewe kupata kibali kwa Mungu kwa kuishika sheria, na wakakataa kuifuata njia ya Mungu ya kuwaokoa watu. Kwa hiyo kuna njia ya Mungu ya kuokoa watu. Hivyo walijaribu kwa njia yao wenyewe kupata kibali kwa Mungu kwa kuishika sheria. Okay. Na wakakataa kuifuata njia ya Mungu ya kuokoa watu. Angalia mstari wa 4. Sheria ilifika mwisho wake Kristo alipokamilisha kusudi lake. Sasa kila mtu anayeiweka imani yake kwake anahesabiwa haki mbele za Mungu. Straightforward. Umeona eh? Kwa wanajitahidi. Zamani, actually I can tell you, mtu akisha settle kwenye somo la haki, hata mentality yake kwenye vitu vingi inabadilika. Ndio maana E.W. Kenyon aliwahi kuandika akasema, righteousness is the master. I can tell you, the moment you understand namna Mungu anavyohesabia watu haki, reading the Bible will be totally different thing. Actually, your worship will turn upside down. Si ndio eh? That is the way you give, the mentality of giving inabadilika. The mentality of prayer inabadilika. Kwa nini? I know I'm not working my way out to be justified. I'm just doing what? Trusting Him. Sasa kwa binadamu wengi inaonekana ni ngumu sana kuwa nyepesi. Si kama umeelewa eh? Yaani siku ya kwanza nafundisha hivi, watu wakaniambia unaofanya wokovu kwa mrahisi. Okay, basi ni mgumu. Utaenda mbinguni. Hapo vipi? Jitahidi mbinguni sio lele mama.
Utafika. Unasema hivi, yani tutafika tumechoka. Yaani kama unafikiri utafika umechoka, haufiki kabisa. Kwa sababu jitihada hazikufikishi. If God will just give you righteousness by your works, utoboi hata 50% ya haki ya Mungu. Nilikuwa naambia darasa lingine leo, nikamwambia hivi, God's standard of righteousness is faith. Works hazitoboi. Yaani Mungu aamue kupima mawazo yako yote kama yuko sawa kuhesabia haki. Aamue kupima ya kwamba hauwazi vibaya, hauneni vibaya, hautendi vibaya. Alafu useme Mungu nastahili, niko vizuri sana. In fact, unapotaja hivyo unatenda dhambi immediately. Yes, the Pharisees example, Luke 18. Yaani kwa sababu you are actually saying mimi najitosheleza. I don't need help. I can save myself. Sasa hiyo ndo nini? Kiburi. I can work my way out.
Trembling.
Uji?
Fear and trembling.
A fear and trembling. And that's not salvation. That's Christian walk. Najua ni Wafilipi 2:12 na 13. Na najua watu wengi wanaishaga 12. Ngoja tusome hiyo faster. Fear and trembling. Sababu muktadha wala semi. Ni Wafilipi ngapi tena? Au mtumishi hata hujui. 2:12 na 13. Sasa ukisomea hiyo unakamatika with fear and trembling. Brum, brum, brum. Soma mbele. Usitishike na neno fear and trembling. Do you know there can be reverence, fear in trembling in reverence, eh? Like, si kama umeelewa, eh? Reverence, heshima, honor. Si ndio, eh? Not because you are frightened. Mm-mm. Not because you are frightened. Si umeelewa, eh? Angalia kwenye 12. Kuanzia huku juu Paulo alikuwa anazungumza Kristo alichokifanya na namna ambavyo tunatakiwa kuwatanguliza wengine, just like he left the throne, he became like a man, he died and rose. Let's learn like that. Hiyo ni Christian walk, eh? Let's learn from him. Alafu 12 anasemaje? Basi wapendwa, kama vile mlivyotii siku zote. Angalia ilivyoanza. Mlivyotii siku zote. Watu gani? Wapendwa. Hawa ni waamini tayari. Si wakati mimi nilikuwepo tu, bali hasa mimi nisipokuwepo. Akasema utimizeni wokovu wenu. I like English, anasemaje? Walk out your own salvation. Kuna tofauti ya walk for and walk out. Walk out ni manifestation. Walk for is acquiring. Umeona tai tofauti, eh? If I walk for my salvation, that's my effort. If I walk out, I'm taking from the deposit. Kwa mfano, kupenda jirani yangu ni I'm walking out my salvation. I'm not loving so that I can be saved. I'm loving because I have the love of God in my heart. How did I get the love? When I believed. Romans 5:5. Tumaini alitayarishi kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa huyo Roho tuliyepewa sisi. Kwenye Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho. That's walking out. Ndio anasema love walk. Si ndio, eh? It's something I do as the effect. Sasa angalia, anasema walk out your own salvation with fear and trembling. Kuogopa na kutetemeka. Tumejifunza ya kwamba fear can be positive or negative. Si ndio, eh? When there is terror, that's another kind of fear. But when there is honor and reverence, it can also be called fear. Si ndio, eh? Ina maana when I'm too careful of my walk because of my honor to God, I can use that fear. Kicho cha Mungu. Si ndio, eh? Ndio maana imetumika sehemu kadhaa kwenye Old Testament fear which is positive. Kwa mfano kwenye Ecclesiastes ni Mhubiri, Mhubiri 3:14 anasema najua ya kwamba kila kazi ifanyayo Mungu itadumu milele, huwezi kuiongeza kitu wala kuipunguza. Anasema Mungu amefanya hivyo ili watu wamche yeye. Pale neno ni fear. Okay, nikijua kwamba kazi ya Mungu inadumu milele, maana yake siwezi kupotea au kupotezwa na yeye. What kind of fear is that? It's like wow. Wow. You understand, eh? Umeelewa maana yake? Okay, kwenye Zaburi ya 130 mstari wa 3 na 4, there is also fear there. Angalia mazingira ya fear. Anasemaje? Ah, wewe kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Is that a bad thing to fear, like terror? Nani angesimama? Wao jibu lake maana yake nini? Kama Mungu akihesabu tu maovu, hamna mtu anatoboa hapa. Kwa tabia ya Mungu ya kwanza ni kutohesabu maovu. Watu wengi hawajui hiyo. Okay. Kama wewe Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama? Akasemaje? Lakini kwako kuna msamaha. Angalia, ili wewe uogopwe. Yaani mtu anayekusamea unamwogopaje? Kama is negative thing. Kwa fear can be what? Positive. It's reverence. Ndio maana versions zingine wanatumia reverence. So fear and trembling is actually a worship word here. Is honoring God because of what he has done. Ni sawa na kusema hivi, mimi nina roho wa Mungu ndani yangu. Si ndio eh? Si ndio? And kuna huyu kahaba. Alafu nataka kulala, nasema namchukua Yesu mzima mzima. Na asa, no please, it's too much to that. Umeelewa maana yake? Is that positive fear? No, because kujua ya kwamba haondoki ni kizini inanifanya niogope kuzini. Kwamba I'm bringing too much of Godhead into kwenye tabia moja mbaya. Sio kama unaelewa eh? Kwa tayari ile kujua kwamba I'm not going to lose God. Nisikize vizuri. My worship will be in the church and outside the church. Watu wengi kwa sababu wanafikiri Mungu yuko kanisani peke yake, wakija wamevaa vizuri kanisani. Si ndio eh? Wakiwa pale wananyanyua mikono, ukimkanyaga anakuambia sorry, sorry. Yaani umemkanyaga yeye lakini anakuambia sorry na anasogeza mguu kanisani. Ngoja aje mtaani. Ni ile ukinigusa bahati mbaya na kulipua makusudi mtaani. Lakini in the worship because Mungu yuko hapa. Lakini angejua Mungu yuko ndani. It means I'm the holiest of holies. I respect in the temple the way I respect when I am everywhere. Sio kama unaelewa eh? Ndio maana Wakristo wengi huwa kabla hawajaingia kanisani wanajisafisha na kujitakasa wakamwone Mungu. Lakini huku mtaani ni banjika. Umeelewa maana yake? So even kuwa na uhakika huo inaleta like how can I do that? Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto ambao kuna vimeo vingi alikuwa anawaambia maneno yanayofanana, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Alafu kabisa niulete mwili wangu niunganishe na kahaba. Umeona maana yake? Hajawahi kuambia sehemu yote mmepoteza wokovu, hamna Mungu nyie. Bring them to who they are because who they are will produce what they can do. Identity first. Hakuna kati ya waraka wenye uhakika wa Mungu kwa ndani ni waraka wa kwanza kwa Korinto, ambao kuna vimeo kuliko waraka wengine wowote. Waaskofu wa leo angeandika waraka wa kanisa la Korinto, wangeandika matusi. Imagine mtu anatembea na mke babake. Unaanza kumwandikia pale juu, kanisa la Mungu liloko Korinto waliotakaswa pamoja na watakatifu. Unatuunganisha kule. Sisi hatujatakaswa pamoja na kanisa la Korinto. Umeelewa eh? Nimesikia kweli ya kwamba kuna zinaa hapo hata mataifa wanaiga. Haijawahi kuwepo. Alafu ameambiaje huku? Ameambiaje huku mwanzo kwenye sura ya kwanza? Watakatifu waliotakaswa. Paul hakuwa mjinga. He knew identity does not change because of they do, because they did not get because of they have done. They got identity because they believed on what God has done in Christ. Sasa leo ukikosea kanisani kwenu, cha kwanza unaondolewa wokovu. Tunaanzia hapo kwanza. Cha kwanza unakuwa mwana wa ibilisi immediately. Tunakudismiss kwenye ufalme wa Mungu. Tunakuondoa kwanza. Unakuwa kwanza mwana wa pepo, mtoto wa jehanamu immediately. Na wao wenyewe ndio walikwambia sasa umeokoka. Yesu yuko ndani yako, uzima wa milele ni wa kwako. Sasa hivi anakuambia wewe, ngoja akukuta unanena kwa lugha baada ya kuwa asikia habari kwamba umezini juzi. Asikia rakataba. Acha ujinga wewe, unanena nini? Anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Roho hayupo. Okay. Tulikuwa wapi kwanza? Hatujamaliza lakini swali limekuja tena. Sijui maswali yataisha mwezi wa 7. Tulikuwa tunamalizia walk out. Hatutaki tumalize walk out.
Nimalizie workout eh? Maana kila inaitwaje? Kila hatua dua. There is a question in every point. Anasemaje? Ngoja tumalizie hapa. So umeshaelewa maana ya ku walk out your own salvation. It's not something you are working to get. It's after effect. Kama tungeenda kwenye nani? Kwenye taaluma za watu. Anasemaje? Angalia hata alivyosema kwenye 13. For it is God. Mtu akitaka kukuondolea uhakika aende kusoma mstari wa 13. For it is God. Which worketh in you. Angalia. Both to will and to do of his good pleasure. Maana yake, in salvation is God's work. In Christian walk is also God's work. There is no place God leaves a believer to try on his own. So even walking out of salvation is a work of the Spirit in you. Ni still a surrendering mode. Hakuna sehemu muamini ana, you don't surrender to be saved. You even surrender after salvation to continue pleasing God. Usifike mahali ukasema nimeokolewa kwa imani lakini najitahidi. Actually, hiyo ndo shida ya Wagalatia. Kanisa la Wagalatia walianza kuamini kwamba wameokolewa, lakini wakaendelea kujitengeneza baada ya wokovu kwa jitihada zao. I'm telling you, that's the problem many Pentecostals fall in. Ukikuta mafundisho ya mwenendo utagundua ni wao wenyewe. They remove God there. They beat themselves up. Mungu anasema, unajua nikwambia, let me tell you something secret about salvation. Soteria, salvation tuliyopokea is not like that. Haina maana Mungu ametuokoa kwenye maji wakati tunazama, akatuweka nchi kavu, akatuambia endeleeni kutembea. It's not. It's a relationship. Ametuokoa kwenye dhambi, alafu hajatuacha tushinde matendo ya dhambi wenyewe. No, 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 no. He did not do that. He brought us, angalia, ndio maana anatumia neno redeem, buy from somewhere, pay ransom, and then make your own walk with. Kwa sio kama mtu yule aliyekuokoa mtoni wakati unazama, akakuweka nchi kavu akakuacha. No, in the point of salvation with him, in walking out your own salvation with him, it is God in your will, in your doing. The safest mode a believer should always be surrender mode. Me, by my own power, I cannot please God. You did not please him when you are getting saved. You are not going to use your strength to please God after salvation. Hiyo ndo sehemu Wagalatia walivyoangukia. Paulo aliita nini? That is foolishness. Unajua leo waloga pale. Wakisoma kwa mstari, unajua kuna watu wamelogwa akili zao. Waganga wa kienyeji wameloga. Pale si waganga wa kienyeji wazungumzia, ni wahubiri. Walienda wakati wameokoka wakawafundisha mafunzo mengine ya kwamba wajitahidi. Ndio maana akaweka pale tohara, wakaweza kushika mwezi, kushika sabato. Maana yake now they are trying to put back what works. Sio umeelewa eh?
Kwa hiyo unamshauri vipi Kristo ambaye nimeokolewa and it is no longer my work but it's God who works in me?
Yeah.
Na within the years tumegundua kwamba Wakristo pia kwenye the same two doctrines of grace kuna the other extreme ambao ni legalism. Kwa hiyo unashauri vipi wale ambao wamefall kama Wagalatia to legalism, lakini kuna wale ambao pia baada ya kusikia hivyo wamefall kuna ile doctrine ya antinomianism kwamba wao wanajua kwa sababu sasa hivi we walk in grace na tufutie wokovu, na Romans 6 anavyosema, kwa hiyo tuendelee kudumu katika dhambi.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa wale ambao wanajua sasa hivi naweza nikafanya chochote na wokovu wangu hautolewi, unaweka vipi hizo balance mbili za legalism na antinomianism ili to work out with fear and pamoja tutegemee neema?
Actually, yeah, the safest place to stay is to say what the epistles say. Kwa mfano, hakuna sehemu yote Biblia inafundisha kwa sababu siwezi kupoteza wokovu, naweza kufanya chochote. That's not the preaching of the Bible. The preaching of the Bible is I'm saved by his grace, I continue in his grace. Now, by the way, grace is not the weakness. It's the power of God.
Ni nguvu ya Mungu. Shida ni kwamba watu wengi maybe wanaoelezea, I never explain like because I am this I don't care what I do. Kwa sababu hata kwenye Matendo kwenye wa Korinto kuna maelekezo ya mwenendo ya yule ndugu. Haikuachwa hivi hivi. Actually kanisa liliambiwa likemee. Si ndio eh? They should not glory of what's going on. Kwa kuna maelezo kwenye nyaraka ya kudili. Mwibaji anaambiwa mwibaji asiibe tena. Huko ameambiwa ameungwa pamoja na Kristo. Iko sawa eh? Kwa hiyo ndo maana hutakiwi kuwa biased. When you are unasoma kutafuta tu mambo anayo kuambia umeokolewa, umeokolewa. Kuna pia anavyosema uenende kama Kristo. Si ndio eh? So the wrong thing is when a preacher is biased. Anataka tu kuambia watu ninyi mmeokolewa. Ndio maana kuna spiritual growth. Unaona eh? Kuna watu wengine baada ya kusikia wameokolewa hawawezi na kuomba, hawaombi tena. Unajua kwa nini hawaombi? Sababu they are not told why prayer is. Si ndio? So ndio maana kuna reverence of God. Haiwi some part. Ndio maana kwenye nyaraka hizo hizo ambazo kuna maelekezo ya kwamba mmehesabiwa haki, kuna maelekezo mwibaji asiibe tena, bali afadhali atafute kazi halali apate kumgawia nini mhitaji. Kwa the balance will not be my advice. Stay with the narrative of the Bible. Say exact what the Bible say. Sawa eh? Sawa? Yes. Tunaenenda katika upya wa uzima. Tunajifunza namna ya kumdhihirisha Kristo katika mwenendo wetu. Huwezi kuishia kwenye Galatia 1 na useme Galatia 5. Na nyaraka ziko very smart. Nyaraka zinaanza na salamu, asili yao, si ndio eh? Baada ya asili yao, kwa kutumia asili yao walivyoambia, anaanza kurekebisha mwenendo wao, anaweka maonyo, anamaliza na salamu, mwisho wa barua anamaliza. So the Bible is well balanced. There is no a special balance from a certain minister. It's well balanced. The most important thing is stay with the narrative of the Bible. Usiwe biased. That's why you never hear me saying I'm a grace preacher. I don't say that. I don't say I'm the law preacher. This, no, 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 no. Because the law can have different meaning in different places. Kama ambavyo tumesoma. Even the word grace can mean different things to different places. If you listen to my teaching, you'll never me identifying myself at anything. What I do is I stay with Bible narrative. Umewahi kusikia nikisema mimi mhubiri wa neema? Umesikia hii mwaka mmoja. Never. I don't even say it by accident. Umeona eh? Why? Because even the New Testament in a language kama the law. Kwa mfano, the law of Christ. Nimeshasema I'm not the preacher of the law. What about the law of Christ? Which is love. What of the law of freedom? Umeona? The law of liberty. Umeona eh? So context. I like that context. Inasema nini hapa? So dealing with that, when you stay with the Bible, you won't fall in lasciviousness, then you won't fall in legalism if you stay with the narrative of the Bible. The balance is the Bible, not a certain preacher. Not me or another one. Tumeelewana eh? Because the balance will be stay with the narrative of the Bible. Kama unasoma Galatia, soma mpaka 6. Si ndio eh? Yote ina maonyo ya kutosha. Ndio maana mwenyewe ameanza kuwatoa kwenye mwenendo, alafu akaanza kumtaja upendo, anasema sio kutahiriwa, kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa nini? Kwa upendo. Imani, upendo. Upendo ni mwenendo. Umeona eh? Akaanza kudili na mwenendo kwenye Galatia 5:22. So if you stay with the narrative of the Bible, you won't fall. Ukienda kwenye Wakolosai amepanga hivyo hivyo. Amezungumza asili yao, akawatoa kwenye legalism, amezungumza bado kwa kuabudu malaika, alafu akarudi kwenye nini? Mwenendo wao, kusameheana, kutokuwa na uchungu. Umeona eh? So there is no a place where the Bible say things which we hear some people saying. Umeona? Kwa hiyo sema sawa, mimi nimeokolewa, hata nikitaka kulewa, nikitaka kuzini, Mungu hana shida na hiyo. It's not in the Bible now. It's not in the Bible. Si ndio eh? It's not in the Bible. So, tumeelewana eh? Yeah. What is in the Bible is we are saved freely, justified by faith. Hakuna sehemu nasema now you can freely sin. Si kama mmeelewa eh? Si ndio eh? Ndio maana kwenye Tito anasemaje? Neema ya Mungu imefunuliwa. Alafu anasemaje? Nayo yatufundisha kuukataa ubaya wa kila namna. There is nothing in that in the grace of God. The grace of God is not a certain point of weakness where people can pass it and do whatever they want. Only if you have something you want to achieve outside the word of God. And that is another thing. That's a false doctrine. You stay with the wholesome word of God. Wholesome means I will say what they said, preach the way they preached. I don't have my own language, but the language of the Bible. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia mwenendo, piga kama Biblia inavyosema. Umuhimu wa mwenendo uko hapa. Na huko na niliandika juzi quote moja. Nikasema hivi, pale pale ambapo tunaambiwa tumehesabiwa haki kwa imani, nafikiri wengine mmeiona hivi. Kwenye nyaraka hizo hizo, they are loud about Christian walk. They are very loud. Sawa eh? Tulitegemea mtu anayefundishwa kumfahamu sana Kristo amreflect kwenye maisha yake. Sio unamjua Kristo alafu na act kama shetani mdogo. That's not the Bible teaching. Si ndio eh? We learn about Christ so that we may mature. To mature maana yake una reach to the stature or the fullness of Christ. So we will see a believer becoming more like what? Christ. Not become more like what? Crap. Ah, devil, sorry. Umeelewa eh? Umeelewa? Kwa hiyo the Bible itself imekaa vizuri sana. Kaa vizuri sana. Hataki hata kuweka vigingi. Ndio maana nikisema siogopi kusema ukweli huu, kwa sababu nikianza kusema ukweli huu nitaunyoosha vile vile. So I'll say salvation is by faith and faith alone. And I don't wonder. When I come to how does that help with the Christian walk kwenye mwenendo wangu, I'll also do like the epistles. Unanyoosha. Umeelewa eh? Yeah. So that's the balance. That's the balance. Kwa hakuna kagap fulani ambayo anasema kwa mtumishi tuna gap. It's not in the Bible. Okay. Tumemaliza na Wayahudi eh? So nilikuwa nasoma hii akasema kwa hiyo Christ is the end of the law. Si ndio eh? For the righteousness to everyone that believe. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo tuliangalia Abrahamu alipohesabiwa haki tukatembea vizuri. Sorry. Righteousness is imputed to the one that does what? That believe. Tusome Warumi 4:3 hadi 8. For what says the scripture? Romans 4:3 to 8. Warumi 3, 8, 3, 4, 3 hadi 8. For what says the scripture? Abraham believed God and was counted unto him for righteousness. Now to him that worketh is a reward, not a record of grace but of debt. Kwa kama mtu amefanya, what he has done will be a reward. Si ndio? It's not grace. Kwa kama it depends on what he has done, that's a debt. It has to be paid. But to him that walketh not, Mona, walketh not or does not work. Kwa lugha rahisi, if you are talking of the law, maana yake mtu asiyetegemea matendo yake ya nini? Ya sheria. But believe on him that justify ungodly. Ungodly simply, hapa tungesemaje? Mtu asiye na matendo mema. Talking of Abraham, anasema his faith is counted for righteousness. Now that alikuwa ametoa kwenye Genesis 15. Mwanzo 15. Abraham mstari wa 6. Abraham alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kwa nini? Kwa haki. Umeona eh? Alafu akasema even as David also described the blessedness of the man. Kwa hiyo actually haki kwa imani ni baraka. Kwa sababu haki kwa imani ni baraka. Is a blessing. Blessed of the man unto whom God imputed. Impute pale neno logizomai, put into one's account. Ni mtu ana deposit. Imputed righteousness without works. Maana yake which is not of works. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na zero works akawekewa he is right with God. Kumbuka ni by faith eh? Asema saying, Daudi alisemaje? This is Psalm 32, Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Ananukuu, blessed are they whose iniquities are forgiven. Ametumia neno iniquities are forgiven. Anasema blessed are they which iniquities are forgiven. Amebarikiwa yeye ambaye maovu yake afanye nini? Dhambi zake zimesamehewa. And whose sins are covered. Dhambi zake zimesitiriwa. Asema blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Angalia impute imetumika mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo Mungu ana impute righteousness. Akisha impute righteousness, hawezi kuimpute sin at the same time. Umeona maana yake? Whom the Lord will not impute sin. Kiswahili anasemaje?
Amebarikiwa yeye ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa kutohesabiwa dhambi ni zao la imani katika Kristo pekee. Ndio maana nasemaga hivi, and this is sometimes watu wanakuwa mad when I say that. Huwa anasema hivi, asiyemwamini Yesu Kristo, mtu ambaye sio mwamini, hamwamini Yesu Kristo, haamini kazi ya Yesu aliyoifanya, ni mwenye dhambi hata akijitahidi kutenda mema. Nasemaje? Asiyemwamini Yesu Kristo, hata kama amejitahidi kujisafisha kama paka wa kizungu, hiyo ni nahau, paka wa kizungu amejitahidi, yani ni yule ukimgusa anakuambia nisamee, yani wewe ndio umemgusa. Ukimtukana na kubariki anakuletea na hela. Yani ni yule ye. Kama hamwamini Yesu Kristo, kama hamwamini Yesu Kristo, haamini ya kwamba dhambi zake zimeondolewa kwa sababu ya kufa na kufufuka Yesu Kristo, that person is completely named to be a sinner. Na anaweza akawa amejitahidi duniani, ni kama Wayahudi tu, yani ni ule anatembea hata asipokanyaga siafu, a sinner. Why? Because he has not believed what God has done. Niliwaambia leo kwenye darasa moja, dhambi zako ni ngumu kuziondoa kwa jitihada zako, ziko deep sana kwamba inahitaji sacrifice better sana. Mtu mmoja akasema kama watu wangeelewa dhambi zao zilivyo ngumu kutoka, wangemwamini, wange value sacrifice of Jesus. Like kwa sababu watu wengi wanafikiri dhambi zao ni juu tu kidogo, matendo yao wanayofanya, dhambi zinaenda zaidi ya matendo. Wangemwamini Mungu. Sikiza, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho we can do. Hakuja kusema najitahidi kuwaonyesha njia ili mfanye vizuri sana. He came to do what no man can do. Kwa unaposema what God can do no man can do, think of your salvation. Usifikiri tu mambo mengine. So there's no problem think of that. Kama anaweza kufanya miujiza, anaweza kufanya hivi, but there is no one who can save himself. Sasa niliwachekesha leo nikaambia, imagine watu wanapofundisha, I know people teach about dispensation, like, tu kwenye kipindi cha neema, kipindi cha neema kikiisha nakuja kwenye kipindi ambacho neema hakuna. Kwenye kipindi cha neema tutajitahidi kujiokoa kwa damu zetu. Nikacheka ha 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 ha. Tangu lini damu yako ya kunguni ikatosha kukuokoa? Iwe kipindi cha neema au neema imekatika au imevunjika, capacity ya kujiokoa una. Ilihitajika sacrifice better. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu zinahitaji sacrifice ya Mungu peke yake. Yesu alichukua mwili aje kutoka kwa mwanadamu. Ukichukuliwa ukawekwa kwenye kinu, ukatwangwa, ukafanywa centrifugation, ukakamuliwa, dhambi zako hazitoki, zitakaa mpaka kwenye DNA ya damu yako. You only need Christ. Nakwambia hivi, dhambi za mwanadamu ni ngumu kutoka kwa jitihada zake, ilihitaji Mungu mwenyewe achukue mwili aje kumsaidia. Sio, mnaelewa eh? Yesu, naambia ukweli, Yesu hakuja kufanya kitu ambacho kwa matendo yako unaweza kuondoa. That's why every time I think of salvation, nanyanyua mikono juu. Imagine that. Sio kama unaelewa eh? Imagine that. Imagine that. So every time I talk about what Christ has done, my heart burns with reverence. Imagine that. Sijui kama unaelewa eh? I could think of how it's hard for a man to justify himself. Imagine that. I could think of how it's so hard to save yourself. Imagine that. Imagine ya kwamba there is no number, billions and millions and millions and millions of activities, better, good activities that can save a man. Imagine that. You know, I read sometimes ago, 2020, nikakaa nikasoma Matendo ya Mitume 10. Nikaanza kusoma Kornelio. I read this man. Nikasema kwa injili niliyokuwa naijua, siwezi kumhubiria Kornelio injili. The guy was super. Kwanza alikuwa na mpunga. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu uwe na hela. Unaambiwa jamaa alikuwa ni akida wa kikosi cha Kitalia. He was a centurion, si ndio? He had the political power. He had an influence. Huwezi kumwambia njoo kwa Yesu akupe influence. He was a worshipper. Unajua worshipper? The guy was a devotee. Alikuwa ni mtu ambaye anaamka asubuhi na familia yake wanafanya ibada.
Mchana saa 6 anagonga kengele, ibada nyingine. Ni mzee wa swala 5. Yuko vizuri, hachemki moja, yani yep. Ni ukimkosea na kusamea na anakupa hela. Sorry. The guy was so good, so nice. Unaona mambo anayotajwa pale, sio tu hata supernaturals anazo. Alikutana na angel. Actually alikuwa confused na angel kama nani? Petro. Petro ndo alikuwa na vimeo kuliko Kornelio. Alimuelewa angel straight forward. Hakuwa na vimeo vingi. Petro alikuwa na vimeo vya mafundisho ya Kiyahudi. Sasa mimi siwezi kula na kitu najisi. Mara tatu anabishana kwenye maono. Mzee wa watu hajabishana kwenye maono, anasema bwana wangu nataka nifanye nini? Akasema akamtume watu Yafa, wakamchukue Petro. Straight forward, but the guy was a sinner. Alipoenda pale Petro anaanza kuhubiri pale, nikasema ngoja niangalie atamfundisha nini. Kwa sababu mimi ningesema mtumishi wa Mungu niweke mikono. Kornelio angeniwekea mikono, niwekee na miguu. Maana mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. Imagine, mimi mwenyewe sijawahi kuona malaika. And then this man you are going to lead into salvation has seen an angel. Anatoa sadaka and mpaka malaika anasema sadaka zako zimefika huku. Imagine, mimi natoaga nini? Just imagine ukiitua Kornelio mhubirie injili alafu anakutajia, yani jana tumetoa kwa misaada watoto yatima tumewapa zile nyumba 25 nimejenga mimi na nini na nini. Yani ibada unakuta huko kwenye ibada wamekaa hivi, wameweka mikono hivi, unafungua Biblia unaanza kufundisha nini? Wanasema haleluya. Mungu anataka usiniinamie. Yani the guy was so humble. Alipofungua maandiko 10:43 akaanza kumtajia Yesu. Kuanzia huku juu, Yesu huyo, nini na nini, Mungu alikuwa naye. Alafu akasema mstari wa 43, akasema huyo manabii wote humshuhudia kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi pamoja na wewe. Kila amwaminie, sio kila ajitahidie. Imagine. Kwa imani is not a simple thing like we think. Imagine Kornelio anamwambia kila amwaminie. Sasa, kwa hiyo mwanangu, mimi sadaka zangu hivyo. Mimi kuna jamaa mmoja aliwahi kunipa tabu kweli hospitalini. Alikuwa mgonjwa na hali yake ilikuwa mbaya. Alafu the guy give money. Sio kwa maneno. I took some of his dollars kwenye kituo, kwenye foundation moja ya watoto yatima. So when he's saying that, I know what he meant. Madola mzee, madola. Saidia. Yaani Mungu anasaidia sana, saidia, saidia. Okay, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuko hospitalini sasa. Ndio nakutana na kingenge kinaitwa nini? Haki itaonekana kwa matendo. Ni mtiti. Sasa si chance ya kuhubiri injili, tuko hospitalini pale, si unajua eh? Hey, sasa hapo Kornelio kunaye. Nikaanza kumhubiria haki inapatikana kwa imani sio kwa matendo. Kumbe wakati ananiambia nikamwombee, alitaka nikampungushe Mungu sadaka zake. Wala sio kwamba alitegemea rehema za Mungu kumponya. He was not depending on the power of God. Angalia kichwa kwake kinakuja. Akaniambia, ina maana mimi nateseka hapa. Mungu hawezi hata kuangalia sadaka zangu zile. Yaani imagine he's bringing what he does. Na tunaona wakati anasaidia watoto yatima anasemaje? This guy loves kids. Kumbe that's the love of his soul. Anajipenda yeye mwenyewe. Tunajua kila kwenye upendo kuna kutoa, lakini sio kila kuna kutoa ni kwa sababu kuna upendo. Wengine wanatoa kama self service. Kwa unaona anapenda watoto yatima, kumbe mwenzake fanya nini? Ana invest. He's not giving out of love. Sasa unaona, ndio maana mafundisho ya legalism ni hatari sana. Imagine kwenye muda ambao mtu anatakiwa kuruhusu nguvu za Mungu zimhudumie, anakumbuka sadaka zake. Hawezi kusema Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema, napokea uponyaji sawa sawa na wingi wa rehema zako. He will not say that oh. Atakumbuka hela zake zote. Na Mungu ulikula tema. Najaribu kusema namna ambavyo anasema kwenye moyo wake. Kwa sababu nilivyoanza kusema haki kwa imani, sura ikabadilika. You touch the demon now. Ndio maana ukihubiri sana haki kwa imani, you get the war in this city. You destroy demons. Watu wanaokupenda wanakuacha. Wanakuona umepotea. Kwa nini? How can you say God is so good like that? Kumbe wanajua kama Mungu ni monster. Nilijamaa fulani ukizingua na kuzingua. Usipompa Hatoi. Na kuna maneno mazuri wanasemaga when something leave the earth, heaven reveal, release. Unaona ni maneno mazuri. Tumewaharibu Wakristo sana kwa kuambia ambatanisha sadaka zako na maombi. Na ukitaka kujua kwamba Wakristo wengi ni wachoyo, waambie watoe tu kwa ajili ya mkutano bure bure. Utaokota 200,000. Waambie kila mtu ambatanishe sadaka zake na nini. I will never forget that. We did some stupid thing mwaka gani hiyo? Tukaenda kwenye shule moja, imagine shule ya msingi tukutane milioni, shule ya sekondari milioni 600,000 shule ya sekondari. Sadaka za kawaida ni 15,000. Walipoambatanisha 600,000. Wanafunzi form 1 to form 4 600,000 wametoa wapi? I don't know. Mimi nakwambia siachi uongo, nasema ukweli. 600,000. Na nilikuwa na mimi siku introduce hiyo, nilikuwa na jamaa yangu, lakini kwa sababu tuliambatana naye actually nao ugonjwa tayari wakati huo. Kwa hiyo nikaangalia nikasema this really works. Umeona? This really works. Kilichoniuzi ni kwamba wakati tunatoa zile bahasha, jamaa alikuwa hataki kuangalia hata ya maombi. Mimi nikawa nasoma kwa masikitiko makubwa. Imagine mtu ameomba afaulu mtihani, hata kuandika vizuri hawezi. Maana unajua hapa tutalaumiana. Mungu atalaumiwa kwa jina letu. Kwa sababu he will fail. I know he fail. Jina lake anaandika pale kwa shida. Sijui amefanya form 4. Alafu pale ameweka 5,000 yake. Inawezekana ajala siku mbili baada ya hapo. Pocket money katia pale. That was the most, is not hilarious. Hiyo ni a most, yani most dangerous activity I ever ever done in ministry. Alafu jamaa yangu baada ya tumetoa zile hela, nikamwambia vipi kwa haya maombi? Akasema, nenda katupe bwana. Ay. That one was a shocker. Hiyo ni nikasema, sasa kwa nini tumechukua? Kwa kweli mimi nilipeleka ghetto. Lakini wakati naombea najua haya hayatajibiwa. So imagine mtu ambaye amempigia mama yake hela akamtumia, Mungu mama nitumie tu nitafaulu. Mama akaenda kukopa. Alafu akamtumia mtoto wake kutoka kwenye kikoba 200,000 iwekwe pale. Tukala. Mtihani umekuja zero. Kesho mama ataenda kanisani. Akaenda kanisani Jumapili akasema muda wa sadaka, akasema nadaiwa hiyo uliotoa je mwanangu afa. So I actually paint God a certain dangerous color. Ndio maana kuna watu wengi.